Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Jokate Mwegelo pamoja na Fred Vunjabei.
Yep. Yeah. Inasemekanaga lakini
Mpaka leo bado inasemekana,
wenyewe wanasema wamesema wote ni maclassmate, kwa hiyo ni wapenzi.
lakini watu wanang'ang'ania
Unajua hivyo yani sisi ndo tushakuwaga na akili ya hivyo, ni inaambiwa akili mgando, na wote wanakuwa naamini hivyo, awe mkubwa awe mtoto, kwamba ukiona kwa sababu Fred yupo single, Mheshimiwa DC pia yuko single, tunaamini kabisa itakuwa ni ukweli, hawa watu wanatoka, hawa watu wana mahusiano, lakini kwa sababu wote wapo single, lakini sio mbaya, na kutokumbuka pia na sio jambo, kwa sababu ni jambo la heri, kwa sababu haitakiwi kwa mwanamke mzuri kama DC Jokate alafu anakuwa yupo single, na Fred Vunjabei gentleman kabisa, mshikaji ana muonekano fresh, pesa ipo, maanake njaa zipo za ovyo ovyo, ana akili kijana smart, unajua ni kijana fulani ambaye ana akili pia za maisha.
kwa vile watu wako single, na sio jambo baya ya kama zetu.
Kuwa na mwanamke kama Jokate ni jambo zuri pia, ni baraka pia.
Whozu wanasema Fred Vunjabei akisha kupenda, akipenda mwanamke anamfungulia duka.
Unamfungulia duka. Kwa hiyo kazi
Kwa hiyo inaonekana wanawake wengi sana wenye maduka.
Fred Vunjabei kahusika. Kwa sababu nahisi pia unajua Fred, sasa sometimes unajua Fred ni kijana fulani
Kwa Nana inawezekana hata sisi tu tukachoshikana ana duka Kariakoo.
sasa akataa, alisema yule sio type yake. Yaani sio mwanaume wa type yake, kwa sababu hataki wakaka wa mjini, yani wale wajanja wajanja, maneno mengi nini, wa kuongelewa na kila mtu. Anataka mpenzi wake ambaye ni low key, yani hajulikani. Yuko vizuri?
Lakini Fred Vunjabei na Hamisa ndio imeshakata kabisa eti.
Siku hizi haipo. Mjomba amazing, ya siku hizi haipo. Yani mjomba wangu amazing fulani hivi, yani nakuta mshatumiana hapo, nakuta mjomba wangu. Jamani. Kawaida, lakini ndio sehemu ya maisha. Kwa hiyo DC na Fred Vunjabei.
DC bwana na ameamua ku post hapa hizi ni nguo pamoja na viatu kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu nakuja na kusema kwamba supporting my good Fred Vunjabei best friend forever, anasema Fred Vunjabei, alafu hashtag Vunjabei full look 100%, akanyosha mikono juu kwamba bwana, hapa nilipo najaribu kusupport kazi ya rafiki yangu kipenzi wa milele, best friend forever, eh?
Hii okay. Sawa sawa. Kipenzi wa milele.
Au best forever friend, best friend forever, anasema Fred Vunjabei, anasema kwamba full look, naenda kwenye Vunjabei kwenye akaunti yao huko utaona.
Okay, yeah. BFF. Okay. Okay.
Hapa akaja akasema DC Jokate Mwegelo supporting her best friend forever Fred Vunjabei, alafu akacheka kweli kweli. Hapa akaja akasema kwamba hakuna kulia kwenye ile game, mimi napenda sana haya mambo.
Kwa watu wanaamini wale wengine wote, wale ambao wanakuga wanajipendekeza kwa Fred Vunjabei wanakuja kupigwa chini, kwa sababu huyu ndo anaonekana huenda akaja kwa wife material, akaja kwa mambo ya moto zaidi. Kaeni wa kutulia, mambo ni hatari sana. Yetu sisi ni macho na masikio, tunatazama hii movie itaishia wapi.
Hapa akaja akasema kwamba ha tena au mimi ndio sijui Kiingereza, kwa sababu kwamba Jokate mama mjomba, kwamba Jokate mama mjomba wake na Hamisa, Jokate mama mjomba wake na Hamisa, na maana gani?
Kwa hiyo maana si yule
Au Jokate mama mjomba wake na Hamisa,
au ni mama sijaelewa,
kwa sababu kwamba anasema kwamba huyu dada kwa sababu kwamba maisha bwana, unaenda mpenda ambaye hakupendi, usiyempenda anakupenda, yani basi ni fulani katika mapenzi.
ni vurugu sana. Kwa kadi
Mtu mmoja bwana anasema 70% ya watu wanaishi na watu ambao si
si wapenzi wao.
wapenzi wao, ni wapenzi wa watu wengine,
Wanakuta na hivyo yani, kwa sababu una uhakika gani kama yeye yule ule naye ndo yani wewe ndo wa kwako, yani ndo anakupenda na kichwani mwake anakufikiria hivyo.
ni ubavu wako.
Unajua ni kazi sana.
Ni wachache, na ukikuta wako hivi, ukikuta hali hivyo ambao wanalio utakuta zimeiva.
Unajua Ya, mnapatana sana yani, mambo ni kwa ni moto sana.
Lakini ndio hivyo, inabidi tu sometime mtu anaishi kwa mazoea.
Tusukume gurudumu.
Anasema kwamba bana ishakuwa hivi fresh. Lakini ndio ukuta mshapata hadi watoto, mna watoto hata watatu, wanne, watano, mnakuja kuachana, anaolewa na mtu mwingine, alafu anaanza kusema yani na furaha sana.
Mnakuja kuachana.
Yani mambo ya ajabu sana kwa mahusiano. Tunaishi, unaishi tu hivyo, unakuwa unaishi na mtu lakini sio hata wa kwako. Tunaishi na hata kama na mpenzi basi yule mpenzi sio wa kwako, yani unaishi naye tu yani. Basi mshikaji sio akipatikana mwenye mhusika mkuu anamchukua mtu wake, na wewe unatafuta mtu wa kwako utakaombatisha fresh.
Huyu hapa sasa kwamba mimi lipsi za Vunja Bei sijawahi kuzielewa, au aliumwa na nyuki jamani, zimekasilika muda wote. Anasema sio kwa kutuna huko.
Watu wana mambo.
Sasa kwamba pombe ukiziendekeza sana unakuwa hivyo, unakuwa na sura kama imevimba muda wote na lips ndio inakuwa kama hivyo.
Inakuwa inaumka mazima.
Ni kweli?
Ya, okay, si ndo, ila sana sana pombe kali zile ni zile spirit zote zile. Mtu anakuja unaweza kuumka mara mashavu nini. Ya, too much like zile.
Yanakuvimbisha.
Ya, ukinywa zile pombe kali yani konyagi, Keivanti, sina nani nini zote spirit.
Mbona ulikuwa unasema eti analia anakunywa lakini hajavimba?
Nani?
Chameleone.
Anakuwa anakunywa
Pombe kali.
inategemeana sasa. Kama tu unakunywa, so kuna kuisha, kuna kuvimba, yani sio alikuwa ameisha yeye kabisa, amebaki moja yani, moja yani ile mnyoko yani kabaki hivi. Sometimes inaweza ukakonda kwa sababu ya pombe kali nini, sometimes unaweza kuugua mashavu. Ukiwa unakula vizuri, lakini sidhani kama unaweza ukawa na afya ya ovyo ovyo.
Mtu unaweza kuwa na hela kama Vunja Bei alafu unakunywa pombe mpaka unasahau kuleti.
Yeah, inawezekana, lakini wale wana asubuhi wanakuta wanaamkia kwenye supu za hatari, masamaki manini. Jana mwanangu nipiga pombe jana mwanangu, sawa. Tayari sasa na masupu hapo kwanza nikate hii hangover hii. Ukuta anashusha hapo kidogo na kunywa, anakula vizuri nini, anakaa poa.
Kwa sasa kwamba huyu Vunja Bei sijawahi muelewaga. Jamaa anajionaga sana yani. Sasa kwa tafuta pesa mani, wacha kuona watu wanaringa. Umeingia sasa kwamba anasema BFF it means best friend forever. Sasa kwamba du pua Jojo. Kwa sasa kwamba wa kwanza jamani kwa comment. Sasa kwamba du wacha tuone huko mbele. Ndio kwanza tumeanza mwaka.
Tuone itafikia wapi hii movie. Hii movie yetu itaishia wapi? Tunabaki kutazama tu. Haya bana, yetu macho na masikio.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.